Yamesemwa jijini Dodoma na mkurugenzi msaidizi wa tiba asili kutoka Wizara ya Afya, Dr. Paul Muhame, kwa niaba ya Waziri wa Afya Ummy Mwalimu, wakati akizungumza na waandishi wa habari katika maadhimisho hayo, ambapo amesema watoto 129 walipelekwa hospitali za rufaa kupatiwa tiba.
Wagonjwa walioonwa wakiwa na saratani hii kwenye vituo vya kutolea huduma za afya ya msingi na hospitali za mikoa hapa nchini kwa mwaka 2021 ni watoto 136. Takwimu za wagonjwa waliopewa rufaa na kuweza kufika kwenye hospitali ya rufaa ya taifa, hospitali za rufaa za kanda kwa mwaka 2021 walikuwa watoto 129. Miongoni mwao hospitali ya taifa Muhimbili na hospitali ya CCBRT ni watoto 60, hospitali ya Bugando watoto 31 na hospitali ya KCMC watoto 38.
Pia amesema ni asilimia 20 mpaka 48 pekee ya watoto wanaogundulika na ugonjwa barani Afrika wanaweza kuishi kwa kipindi cha miaka 5 pekee.
Ndugu wananchi, uwezekano wa mtoto kuendelea kuishi baada ya kugundulika kuwa na saratani unategemea sana muda wa kufika hospitalini baada ya kuona dalili za mwanzo na pia ufuatiliaji wa tiba. Tafiti zinaonyesha kuwa nchi za Kiafrika asilimia 20 mpaka 48 tu ya watoto wanaogunduliwa na saratani hii wanaweza kuishi kwa miaka 5. Sababu kubwa inayopelekea vifo vingi ni kuchelewa kugundua saratani hii kutokana na wazazi kuwapeleka watoto kwenye kituo cha tiba wakati saratani imefikia hatua ya juu kabisa. Tafiti iliyofanyika Tanzania imebaini kuwa wazazi wanachelewa kupeleka mtoto kwenye kituo cha tiba kwa takriban miezi 10 tangu wanapoona dalili za mwanzo.
Mkurugenzi wa magonjwa yasiyo ya kuambukiza kutoka Wizara ya Afya, Dr. James Kiologwe, amesema kila mwaka huwa kuna visa vipya vya saratani zaidi ya 40,000, huku Dr. Japhet Boniface akizungumzia umuhimu wa elimu kwa jamii.
Kwa kila mwaka tuna visa vipya vya saratani takriban 40,000. Nakadiriwa kwamba kwa sasa tuna visa vipya vya saratani 42,000 kwa mwaka huu wa fedha, kwa mwaka huu wa 2021/22.
Kwa hiyo kitu kubwa ni jamii kupata elimu, kwa maana kwamba wanapashwa kuja kwa wataalamu waweze kuangaliwa macho yao na tuweze kuyagundua matatizo haya mapema. Hatupendi tatizo hili limkute mtoto akiwa amekuja amechelewa, kwa sababu ni kitu ambacho kinatupa uchungu sana kumwambia kwamba umechelewa, sasa hivi hamna namna yoyote ya kuweza kufanya, labda jicho limeshakuwa kubwa, then pale huwaga inakuwa ni huduma yake inakuwa ni ngumu kidogo.
Miongoni mwa dalili za saratani za jicho kwa watoto ni uakisi weupe wa mwanga kutoka kwenye mboni za jicho, kengeza, jicho kutokeza kwa nje kuwa kubwa, usaha au damu kwenye chumba cha mbele cha jicho, jicho kuwa dogo, jicho kuvimba na kuuma, ambapo katika kukabiliana na changamoto ya ugonjwa huo, Wizara ya Afya imeandaa miongozo katika kuhakikisha mtoto asicheleweshwe kwenye matibabu pindi inapogundulika. Na maadhimisho ya saratani mwaka huu yanakwenda sambamba na kauli mbiu isemayo eneza ujumbe, mboni nyeupe au kengeza kwenye jicho la mtoto ni dalili za saratani ya jicho. Kutoka jijini Dodoma ni mimi Faustine Gimu Galafoni.